Mheshimiwa Rais analeta fedha nyingi katika mkoa wetu, na katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya Mama Samia ameingia madarakani, ameshatuletea fedha trilioni 1.4 katika mkoa wetu wa Simiyu kutekeleza miradi mbalimbali ya maji, elimu, afya, sekta ya uzalishaji mali pamoja na sekta ya miundombinu, lakini pia katika kujenga ofisi za kisasa katika halmashauri zetu nyingi. Niwatake wakurugenzi, fedha zote ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais katika bajeti husika zitumike hizo fedha zote katika bajeti husika. Mkurugenzi atakayeshindwa kutumia fedha husika kutekeleza miradi ya maendeleo kwa uzembe, kwa sababu fedha anazo kwenye akaunti, basi mkurugenzi huyo atakuwa hatoshi katika nafasi yake. Haiwezekani miradi inaletwa, fedha Mheshimiwa Rais analeta, lakini wao wanashindwa kuzitumia hizo fedha. Basi tutaleta watu au watumishi wengine ambao wataweza kutumia hizo fedha za Mheshimiwa Rais kama wanavyofanya katika halmashauri zingine. Fedha zikipatikana bilioni 1, watumie hiyo bilioni 1 tumalize, tuombe fedha zingine. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais amewaletea bilioni 1 ya mwanzo. Mheshimiwa Rais huyo akawaongezea tena bilioni nyingine 1. Kwa hiyo wana bilioni 2, lakini kazi haiendelei. Kwa hiyo iwe mwanzo na mwisho, na niwaagize wakuu wa wilaya wote katika mkoa wa Simiyu wasimamie miradi yote ambayo fedha Mheshimiwa Rais amezileta, lakini miradi haifanyiki kwa uzembe wa watu wachache ambao wanakwamisha maendeleo katika mkoa wetu wa Simiyu. Na hapa sio sehemu ya kukwamisha, watajikwamisha wenyewe, na Simiyu sio sehemu ya kulea watu ambao hawawajibiki. Kwa hiyo kila mmoja awajibike, na hatuko hapa kumwonea mtu. Umeona jengo haliendi.